Habari wapenzi, karibuni sana. Naitwa Anna Claire Shija na katika hii channel huwa tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na maendeleo, tunapeana moyo, tunapeana maarifa, tunapeana mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kutuwezesha kupata mafanikio katika maisha yetu na kuishi maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ambayo yana thamani, yana maana. Kwa hivyo nakukaribisha sana katika hii channel. Nafahamu kwamba imekuwa ni muda mrefu kidogo tangu niposti mara ya mwisho, lakini sasa nitaendelea kuposti consistently at least mara mbili kwa wiki. Kwa hivyo kama hauja subscribe kwenye hii channel na wewe ni mtu ambaye unapenda maendeleo, tafadhali subscribe, share na mwingine ili channel yetu iweze kukua na tuweze kuwafikishia ujumbe watu wengi zaidi wanaotamani kupata mafanikio, wanaotamani kupata maendeleo waweze kupata ujumbe. Karibuni sana, na leo nitataka kuzungumzia kuhusiana na mafanikio. Siku zote huwa nazungumzia kuhusu mafanikio, lakini leo nataka ufahamu kwamba mafanikio yanakuja na gharama. Gharama ya mafanikio. Watu wengi sana, nafikiri kila mtu akiulizwa kwamba wewe ungependa kufanikiwa katika maisha yako, kila mtu jibu lake lingekuwa ni ndio au litakuwa ni ndio. Kila mtu anapenda kufanikiwa, kila mtu anapenda kuishi vizuri, kama ni nyumba, kama ni usafiri, kama ni kuwa na uwezo wa kuwa na gharama ya matibabu pale anapoumwa, kama ni kuweza kuwalipia watoto wake ada katika shule ambayo inatoa elimu nzuri, kama ni kuweza kusafiri, kama ni mtu ambaye anapenda kusafiri. Kila mtu anatamani aweze kuishi maisha hayo. Lakini kinachotutofautisha wengine tubaki hatujafanikiwa na wengine waonekane wamefanikiwa ni wale waliofanikiwa walikubali kulipa gharama za kuyapata hayo mafanikio. Kwa mafanikio yoyote hayaji tu kwa bahati mbaya au kwa bahati nasibu, yanakuja kwa mtu kulipa gharama. Kulipa gharama za mafanikio ni nini? Kuna mambo ambayo ukiwa unahitaji kufanikiwa utahitaji kuachana nayo. Kwa mfano, una marafiki ambao ni wahovyo. Tunawaita marafiki wahovyo kwa sababu hawana mchango wowote chanya katika maisha yako. Lakini hao ndio washauri wako wakuu, hao ndio watu ambao unakuwa nao muda mwingi, hao ndio ambao mambo yao, mawazo yao wanayokupa ndio ambao unayapa umuhimu. Kwa hiyo kila siku yanaendelea mawazo yao kuimpact katika maisha yako katika njia ambayo haina mchango chanya. Lazima tu mambo hapo hayatakwenda vizuri. Kwa hiyo kama mtu unataka kufanikiwa, manake unatakiwa ujikague kuanzia kwenye mahusiano yako, kwa sababu sisi kama binadamu tunategemeana. Hakuna mtu ambaye anaweza tu akaishi yeye mwenyewe akajitegemea kwa kila kitu, yani asihitaji kushirikiana na mtu mwingine kwa namna yoyote ile ili aweze kuyafikia mafanikio yake. Kwa hiyo unatakiwa ukague katika seko yako, tunaita, katika mzunguko wako wa watu ambao unakutana nao mara nyingi, watu ambao unatumia nao muda na kadhalika. Je, ni watu ambao wana mchango chanya katika maisha yako au hapana? Kama hapana, hata kama unawapenda, utalazimika kulipa gharama ya kuachana nao ili uweze kufika katika yale malengo ambayo wewe unatamani kuyafikia. Kwa sababu unajua kwa kile ambacho unataka kukifikia katika maisha yako ya baadaye hapo kidogo, hawataweza kufiti in tena, hawatakuwa na msaada, na hata sasa hivi bado hawana mchango wa kukuwezesha wewe kufika pale ambapo unataka. Hiyo sio kuwatumia watu, hapana, ni kushirikiana na watu, kutaka kushirikiana na watu sahihi ili na wewe malengo yako yaweze kufanikiwa na kukamilika kwa namna ambavyo umejipanga na ambavyo ungependa iwe. Kwa hiyo utalipa gharama ya kuachana na watu ambao sio sahihi. Kuna wakati mwingine utalipa gharama, ulitamani uwe unatumia muda wako labda katika kupumzika, ulale masaa mengi, uende katika sehemu mbalimbali za starehe. Kuna wakati utalazimika kulipa gharama ya kuachana na masuala hayo. Utalazimika kulipa gharama ya kukosa usingizi ili uweze kufanikiwa kuipata degree ambayo unataka kuipata, au ujuzi ambao unataka kuupata, au ufanikiwe kuifanya biashara yako katika viwango vikubwa na vya juu zaidi kama unavyotaka. Chochote kile unachotaka kukifanya ili kiweze kufanikiwa, basi kuna wakati mwingine utahitajika kulipa gharama ya kuachana na usingizi. Utalala masaa machache kuliko yale masaa 8 ambayo tunaambiwa ndio ya kiafya. Lakini yote hiyo Ni kwa sababu unajua hii gharama ninayolipa ya kukosa usingizi, kuna kitu fulani ambayo kitanisababisha niweze kupata mafanikio, niweze kufikia yale maisha ambayo nataka kuyaishi. Kuna wakati mwingine utalazimika kuingia katika bajeti kali ya matumizi yako ili tu uweze kufikia katika yale malengo ambayo umetaka kuyafikia. Ulizoea labda kula chakula cha gharama, au kwa mfano ulizoea kula chakula hotelini. Sasa anayefanya biashara ya chakula akikuuzia chakula na ni biashara, kwa hiyo lazima anaweka na gharama ya kuweza na yeye kupata kipato. Kwa hiyo utalazimika uachane na kula hotelini kwa mfano, uwekeze muda mwingi zaidi kupika wewe mwenyewe, kununua mahitaji na kupika, ili ile hela unaosevu labda uipeleke katika kumlipia mtoto wako ada, au uipeleke katika kufanya jambo fulani la maendeleo. Basi ufike pale ambapo unatamani kupafikia. Hiyo ni gharama itabidi uilipie. Ulikuwa umezoea kufika tu na kuagiza, lakini itabidi ununue mahitaji sokoni, upike, uandae chakula ule, ili ile hela ambayo ungeenda kuitumia katika kununua chakula basi uweze kusave na kufanya jambo lako lingine ambalo umetamani kufanya. Gharama za kulipa ziko za aina nyingi, na ni lazima uwe na watu karibu yako ambao wataelewa kwamba fulani ndugu yetu, fulani mke wangu, fulani mume wangu, fulani rafiki yangu, sasa hivi yuko katika mchakato wa kufanya jambo fulani ambalo anataka alifanikishe, na kwa hiyo labda wakati mwingine naweza kumkosa kwa masaa kama nilivyokuwa nimezoea. Labda ulikuwa unakutana na marafiki, ni wema, lakini unakuta itabidi mkutane mara chache au labda msikutane kabisa katika kipindi fulani kama marafiki, ili ule muda uweze kufocus katika jambo ambalo wewe unataka kuweza kulisukuma likuwezeshe kupata mafanikio. Kwa hiyo gharama za kulipa kwa kweli ziko za aina nyingi, ziko za aina mbalimbali. Kwa hiyo ili kuweza kupata mafanikio yako, ili kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika, hii kuna baadhi ya gharama haziepukiki, ni lazima ufanye hivyo. Ukikataa kulipa gharama, unabaki katika upande wa wale ambao hawajafanikiwa. Lakini ukikubali kulipa gharama, unavuka kwenda katika upande wa wale ambao wamefanikiwa, wamefanikisha malengo, wamefika katika hatua za juu. Lazima kulipa gharama. Lakini vile vile ujue katika kulipa gharama kuna maumivu, kwa sababu ratiba zinabadilika. Mambo uliokuwa umezoea kuyafanya inabidi yabadilike. Huwezi kubadilika wewe kama mambo unayoyafanya kila siku yatabaki vile vile. Kwa hiyo lazima ubadilishe mambo ambayo umekuwa ukiyafanya, namna ambavyo umekuwa ukiyafanya. Kwa hiyo kutakuwa kuna maumivu, wakati mwingine kutakuwa kuna manunguniko, lakini wewe kinachotakiwa kukuongoza ni kukumbuka kwa nini unaamua kufanya hivi, kwa nini unaamua kulipa gharama. Gharama uzuri wake ya kuyafikia mafanikio unailipa ndani ya muda fulani tu, sio kitu cha milele. Ni kitu ambacho unajua kama sasa hivi nimefocus nataka kufanya degree yangu. Degree tunajua ni miaka 3. Basi najinyima mambo mengine ambayo naona si ya muhimu wala hayaongezi chochote kwangu, na hata nikiyapunguza hakuna chochote ambacho kitaharibika au kitapungua kwangu. Basi ninajua kwa miaka 3 ni lazima nijibane, ni lazima nipambane, ni lazima nguvu yangu na focus yangu niielekeze kwenye kupata hii degree ambayo nimetaka kuipursue, na najua kwamba nikipata hii degree inaniwezesha mimi kuwa advanced katika masomo yangu, katika uelewa wangu na katika kupursue career yangu kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo gharama ni ya muda, mtu usiogope, jitafakari, amua. Ukishaamua kwamba nataka kufanya kitu fulani, basi cha msingi ni kuendelea kukumbuka kwanza yale mafanikio utakapofika pale mwishoni. Kama ni degree ulikuwa unaisoma, utakapopata cheti chako tayari umeshafanikiwa, unaitwa ni degree holder. Basi ile furaha utakayoipata pale mwishoni inaweza pia kuwa motivation kubwa na nzuri kwako katika kuweza kuendelea zaidi kupambana kuweza kuyafikia haya mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tusiogope kulipa gharama ya kuyafikia mafanikio, ili mradi ni gharama ambayo iko ndani ya utaratibu, ni gharama ambayo haiko kinyume na sheria, ni gharama ambayo haitakuja kukuletea madhara makubwa baadaye. Utajinyima tu mambo machache kwa muda mfupi ili lengo lako liweze kutimia. Kwa hiyo ndugu zangu, Kama ambavyo huwa tunasema hapa katika chaneli yetu kwamba sisi tunataka tufanikiwe, na mimi kama Anna Claire Shija lengo langu ni kukumotivate wewe kuhakikisha kwamba unajisukuma zaidi na zaidi kila siku ili uweze kupanda. Kama umepanda ngazi moja, kesho upande ngazi mbili, kesho kutwa upande ngazi tatu, hivyo unazidi kwenda juu. Na unavyozidi kwenda juu, uhakikishe kwamba unafanya tena bidii ya kumaintain kubaki juu katika mafanikio yako na katika kuyafikia yale maisha bora na ya maendeleo ambayo tunatamani. Lakini vile vile faida haiwi kwako tu peke yako, inakuwa kwako, inakuwa kwa familia yako, lakini mwisho wa siku inakuwa ni kwa taifa lote kwa ujumla. Unakuwa umetoa mchango wako mkubwa kwenye maendeleo ya taifa letu la Tanzania ambalo bado linatuhitaji sana tujisukume katika kuweza kulipeleka mbele katika maendeleo. So mpaka wakati mwingine tena, ninawakaribisha sana. Kama umependa ujumbe huu, usiache kushare, usiache kusubscribe kama haujasubscribe. Na mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Anna Claire Shija, mpenda maendeleo. Karibuni sana.